Barabarani, baba mchungaji, mchungaji. Bwana asifiwe. Tukaendelea kumwombea, tukaendelea kumwombea, na yeye hakuacha. Alifanya ile kazi kwa uaminifu nyumbani kwa mtumishi wa Mungu takribani ya miaka 8. Analeta vitu vyake, hamwambii mtu, hasemi. Ameweka agano na Mungu. Kapata haisi ya pili, akaona kuoa. Binti aliyekuwa ameoa, mimi niliwahi ishi naye miaka 3 pale kwangu. Kwa hiyo nataka nikuambie, labda kama unatoa kwa kupapasa, kwa kujaribu, kwa kutesti mtambo, lakini kama umekusudia, unamtolea Mungu kwa moyo wa unyenyekevu, unamtolea Mungu kwa agano halisi kama Kornelio, kwamba sadaka yake ilipata kibali mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa ni sadaka yenye manukato, ikakubalika. Yule kijana ana magari, yule kijana ana spare nini, maduka spare, lakini alikuwa ni mnyenyekevu wa kubeba familia ya mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine watu wengine wanaamua kujilipua kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sasa wewe utabaki tu na challenge, hata mimi naweza kuwa mchungaji. Siku nyingine nitafundisha somo la uchungaji hapa. Nimelifunika, nimesema na mambo mengi sana. Nitafundisha uchungaji hapa. Uone uchungaji jinsi ulivyo mgumu. Uchungaji lazima upitie jangwa. Jangwa utaliweza wewe? Uchungaji upitie ukame. Uchungaji unywe uji wiki. Na inakuwa siri yako tu kwa raba sekeri. Yesu niokoe. Utaweza? Kwa hiyo tunatakiwa tuwaheshimu watumishi wa Mungu. Haleluya. Tunatakiwa tuwatunze. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuwe sambamba nao. Tunatakiwa tuwe bega kwa bega. Tutunze watumishi wa Mungu ambao wamefyeka magugu, wakapita kwenye michongoma. Ilipowachoma hawakujali, walisonga mbele na Yesu, hawakuangalia nyuma. Sema amina. Haleluya. Maana wengine wapo kuchallenge tu. Na mimi naweza kuwa mchungaji. Wewe. Hey. Obuputi bukabwa mwalo mwalo obuputi. Bongo ngafu. Okutima ingosi. Kuchunga watoto wa kiroho sio kazi ndogo. Bwana asifiwe. Ni kazi. Jina la Bwana ibarikiwe. Unakwenda